Ndugu zangu wa Sengerema, mimi kama shekhe wa wilaya Sengerema, kuhusu habari ya corona, mimi pia nimeajiriwa kampuni ya Geita Gold Mine Geita. Kuna wakati pale kazini walikuwa wanakufa si chini ya wafanyakazi 5, 6, 7, 8 kwa siku moja, mpaka meneja wetu wa mining department naye pia alikwenda kwa habari ya corona. Ukiachilia mbali wafanyakazi wote, tuna bima kubwa ya kutibiwa matibabu ya gharama kubwa zaidi ya milioni 7, 8, 9 kwa habari ya corona. Lakini pamoja na hivyo watu wamekwenda. Imekuja habari ya chanjo. Mimi binafsi nilikuwa wa kwanza kupinga habari ya chanjo kwa maneno ya kuambiwa mitaani kwamba chanjo ina madhara. Lakini pamoja na kupinga, sikuona sawa kubaki kupinga tu. Nilifanya utafiti wa kuwauliza madaktari ambao mimi nawaamini. Madaktari wengi walinithibitishia kwamba chanjo haina madhara, na walitoa mfano, endapo wataenda watu wawili sehemu zenye baridi kali, mmoja ana jacket na mmoja na t-shirt ya kawaida, atakayeanza kufa kwa baridi ni yule ambaye hana jacket. Uislamu unatuambia hivi, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum. Mwenyezi Mungu anasema wale wote walioamini chukueni tahadhari. Viatu havikutengenezwa ila ni baada ya watu kujigonga na kucha zinatoka. Kwa hiyo kuvaa viatu ni kuchukua tahadhari ya kutogongwa na miba au chupa au kitu kingine. Unaambiwa kwamba kifo kiko pale pale. Chanjo haizuii kifo, lakini akipata korona mtu aliyechanjwa na mtu ambaye hajachanjwa kuna madhara makubwa. Baada ya hapo, mimi kama shekhe wa wilaya nimemuona mufti wangu anachanjwa. Mimi kama shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa nimemuona anachanjwa. Mimi ni nani mpaka nikatae kuchanja? Mimi nikachanja, na wote nawaombeni, atakayeona kwamba lina maana habari ya chanjo, tuchanje.